Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah, sallallahu alayka ya Habiballah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisai alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn, wa ala al-arwahi allati halat bifinaik wa anakhat birahlik. Sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan adhima. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walaqad katabna fi az-zabur min ba'di adh-dhikr anna al-ardha yarithuha ibadiya as-salihun. Suratul Anbiya aya ya 105. Walaqad katabna fi zabur, na hakika tuliandika katika kitabu cha Zaburi, min ba'di dhikr, baada ya kuandika katika Quran, anna al-ardha, kwamba ardhi, yarithuha ibadi as-salihun, watairithi waja wangu waliokuwa wema. Ndani ya kitabu cha Zaburi na ndani ya Qur'ani kuna maandiko kwamba hii ardhi watakaoitawala, watakaoisimamia, watakaoiongoza ni ibadi ya salihun, ni waja wema. Kwa hivyo aya hii inatupa bishara kwamba dunia hata iwe na uonevu wa kiasi gani, hata iwe na ubabe wa kiasi gani, hata iwe ovu kiasi gani, lakini iko siku watakaoitawala na kuisimamia ni ibadiya as-salihun, ni waja wangu wema. Sasa tunaporudi katika riwayat tunapata kwamba huyo mja mwema atakayekuja kusimama na kuirithi dunia na ardhi na aiongoze kwa haki na kwa uadilifu na kwa amani ni imamu wa 12, khalifa wa 12, wasii wa 12, aliyesemwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aliposema kwenye vitabu vya Kiislamu ikiwemo Sahihu al-Bukhari, vitabu vya Kisuni sio vya Kishia, ikiwemo Sahihu Muslim na vitabu vinginevyo vya Kisuni si vya Kishia, na vya Kishia vimejaa. Mtume aliposema maimamu makhalifa baada yangu ni 12, al-a'immatu min ba'di 12, maimamu makhalifa baada yangu ni 12, kulluhum min Quraish, Wote ni Makuraishi watupu. Imamu huyo wa 12 ndiye anayeitwa Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Walaqad katabna fi zabur min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Suratul Anbiya aya ya 5. Ni nini wajibu wetu kipindi hiki cha ghaiba kubwa? Nadhania hii ndio unwani ya semina yetu. Ni upi wajibu wetu? Ni ipi taklifu yetu ya kisheria hichi kipindi ambacho imamu yuko katika ghaiba, imamu yuko katika maficho? Sisi wajibu wetu ni nini? Tufanye nini? Nini kinatakikana kwetu sisi? Katika kikao chetu cha leo, naomba nitangulize jambo la kwanza ambalo ni wadhifa wetu, ni wajibu wetu, ni taklifu yetu sisi watu wa zama hizi na hususan walimu, ni kuwalea watoto kwenye maadili mema, au kwa ibara nyingine, wadhifa wetu mkubwa kipindi hiki cha ghaiba ya imam ni kuwalea watu kwenye maadili mema, ni kuwalea watu kwenye maadili mema. Sasa kwenye kuwalea watu kwenye maadili mema nitakuwa na nukta 5 ambazo nimeona kama vile ni msingi muhimu mno kwenye maadili. Nukta ya kwanza ni kuwalea watoto, ni kuulea umma kwenye kupendana. Kuwalea watoto au kuwalea umma kwanza kupendana. Walmu'minuna ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kweli wana tabia ya kupendana. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuwalea vijana na kuwalea watu na kuulea umma kwenye kuhurumiana, kwenye kuhurumiana. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Falsafa ya kutumwa mtume ni ili aje awafunze watu huruma. Jambo la tatu, kushirikiana, moja katika maadili muhimu. La nne, kusaidiana. Alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun, kusaidiana. Lakini jambo la tano, kuvumiliana. Kwa nini kuvumiliana? Kwa sababu tunaishi katika jamii ya watu wa madhehebu tofauti, wa dini tofauti, wa rangi tofauti, wa mitazamo tofauti. Watu hao, moja ya jambo muhimu la kuwalea ni kuwalea kuvumiliana. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun lakum dinukum waliya din, ishara ya kuvumiliana. Kwa hiyo mambo matano haya naona ni wajibu wetu viongozi wa dini Walimu, wazee, wakubwa katika kutengeneza mazingira ya kuweza kudhihiri imamu, kwa sababu imamu sawa ni muntadhar, lakini yeye ni muntadhir, anatusubiria sisi tumwandalie mazingira. Sasa tukianza kwenye hili jambo la maadili, kabla ya kuja kusherehesha hizi nukta tano, lakini kwanza nitangulize kitu muhimu sana katika jambo la maadili. Nataka tukae tukitambua ya kwamba mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema hakika hapana vingine, nimepelekwa au nimetumwa kwa sababu ya kufunza maadili mema. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa, malengo yangu ya kutumwa ni kuwafunza wanadamu tabia njema, maadili mema. Kwa hivyo kama mtume yeye mwenyewe falsafa yake ya kutumwa, hikma yake ya kutumwa ni maadili mema, ni ishara kubwa kwamba jambo la maadili, jambo la akhlaq ndilo jambo muhimu kuliko jambo jingine lolote. Lakini jambo la pili zuri la kulielewa katika kusherehesha kwanza maadili kabla ya nukta zangu tano, mafanikio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, mafanikio ya Mtume Muhammad katika kueneza Uislamu hayakuwa kwa dalili nzuri alizokuwa nazo au kwa hoja nzuri. Maneno mazuri na hoja za nguvu za kiakili na kimantiki sio sababu ya kushinda Uislamu na kuenea Uislamu. Kushinda kwa Uislamu na kukubalika Uislamu na watu kuingia katika Uislamu afuaja, makundi kwa makundi, ni kwa sababu ya tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wale aliyokuwa nao. Nitataja mfano mmoja niondoke hapo kulingana na muda. Nitataja mfano mmoja, mfano wa bwana mmoja alikuwa ni Mkristo au alikuwa ni Yahudi, kati ya Mkristo au Yahudi. Bwana huyu alikuwa akiweka miba kwenye njia ya Mtume. Mtume akipita anaona miba. Siku hiyo Mtume akalala, akaamka hakuna miba. Siku ya kwanza. Siku ya pili hakuna miba. Siku ya tatu hakuna miba. Akawa anauliza, yule bwana yuko wapi anayeniwekea miba kila siku? Akaambiwa huyu bwana ni mgonjwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaondoka nyumbani kwenda kumsalimia Yahudi huyu au Mkristo huyu. Alipofika akamwambia Muhammad, mimi sina kuwekea miba kila siku, mimi sina kukera, imekuwaje? Sema nimekuja kukusalimia. Tendo hili lilimfanya Yahudi yule amkubali Mtume na atamke shahada mbili, aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo hapo utaona mfano kilichomfanya yule Yahudi au Mkristo awe Muislamu, sababu yake haikuwa mahubiri mazuri ya Mtume, la, sababu ilikuwa ni tabia nzuri za Mtume. Lakini mwisho ni maelekezo ya makhalifa na maimamu. Mara kwa mara wanatuambiaje? Wanatuambia kunu duatan lana bighairi alsinatikum, mkitaka mfikishe ujumbe wa Kiislamu kisawasawa, msiufikishe kwa maneno.
Ufikisheni kwa vitendo vyenu, tabia zenu, mienendo yenu, maadili yenu. Kunu duatan lana bighairi alsinatikum. Mwisho na kabla ya mwisho, baada ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani kushinda na mapinduzi kushinda, Imam Khomeini Quddisa sirru anawapokea vijana wake wasomi, akina Shahid Mutahari, akina Ayatullahi Beheshti, akina Khamenei, vijana wake kipindi hicho. Alipowapokea aliwaambia maneno yafuatayo, yani kukuonyesha umuhimu wa maadili. Aliwaambia maneno yafuatayo: marhaban biqaumin qadawu ljihad al-asghar wa baqiya alaihim ljihadu al-akbar. Hongereni na karibuni, mmemaliza jihadi ndogo, mmemaliza jihadi ndogo na mmebakiwa na jihadi kubwa. Wakamuuliza, ni ipi jihadi kubwa? Akawaambia, jihadi kubwa iko mashuleni, iko vyuo vikuu, iko shuleni, iko vyuo vikuu. Huko ndiko iko jihadi kubwa. Ndiyo chanzo cha Ashahid Mutahari akaanza kuingia vyuo vikuu, akaupeleka Uislamu ndani ya vyuo vikuu, na ndiyo Ayatullahi Beheshti akaanza lecture kwa ajili ya wasomi tu, watu wanaobeba masters, watu wanaobeba PhD, akawa ndio anakaa na Ayatullahi Beheshti. Na ukisoma vitabu vyake utaona maajabu, sijui mtu huyu amesoma university gani. Ayatullahi Dastaghib wakaanza kazi hizo. Ndiyo maana leo ukapata kama kuna vijana wazalendo wanaopenda nchi yao, walioko tayari wafe kwa ajili ya kutetea taifa lao, hili tulisome kwa vijana wa vyuo vikuu na mashule ya Wairani. Haitaki salawatu hiyo. Kama kuna watu waliofaulu kufunza uzalendo na kupenda nchi yao na kutetea taifa lao kwa vijana sio jenzini wa kuharibu nchi yao, sio jenzini wa kuchoma vituo vya mwendokasi vyao, sio jenzini wa kutia moto sheli zao na kesho hawana mafuta. You know why? Kwa sababu Al-Imamu Al-Khomeini alikuwa anaamini maadili, akhlaqi ni aljihadul akbar, ni jihadi kubwa, ni vita vikubwa. Kwa hivyo ndugu zangu walimu, ndugu zangu walimu, kama kuna sehemu ya kuitilia nguvu, kama kuna sehemu ya kuipigania, pambaneni kwenye kuwalea Watanzania kusifika na maadili mema, kipindi ambacho maadili yamesambaratika, na nyinyi ni walimu, mnalea, mnatambua zaidi. Ziko wapi zile akhlaqi na tabia za Wazaramu? Kijana wa Kizaramu akiwa kwenye daladala, amekaa kwenye kiti, anaingia mzee, atanyanyuka Kwenye kiti atampisha mzee. Akhlaqi hizo, tabia hizo ziko wapi leo? Kama kuna kitu cha kuwekeza, walimu wekezeni kwenye kuwalea watoto kwenye maadili mema. Kichwa changu hapa zinapita tabia zetu za Kiswahili. Tulikuwa sisi tunapopita barabara, tunavuka barabara kwenye zebra au isiyokuwa zebra, na kuna mzee anashindwa kuvuka au kipofu anashindwa kuvuka, sisi tulikuwa tunamkamata mkono mzee tunamvusha. Leo maadili hayo na tabia hizo ziko wapi? Tulikuwa sisi uongo mwiko, uongo marufuku. Kama kuna kitu cha kuelekeza, basi ni kuelekeza huko kwenye maadili mema. Mwisho nimalize na maneno mazuri haya ya mshairi, anasema innamal umamul akhlaqu ma baqiyat. Umma ni maadili, umma, jamii, community ni maadili. Fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, maadili, akhlaqi ikikosekana kwenye community, community hiyo ni maiti, imekufa. Jamii ikikosa maadili, ikikosa akhlaq, ikikosa malezi mema, hiyo jamii ni sawa sawa na jamii maiti, haiwezi kufanya lolote. Zile nguzo za maisha zote hazipo kwenye hiyo jamii. Jamii hiyo itakosa huruma, jamii hiyo itakosa upendo, jamii hiyo itakosa mshikamano, jamii hiyo itakosa kuhurumiana. Wai? Kwa sababu haina maadili. Kwenye kichwa changu hapa na waona maimamu kuanzia Amiri al-Mu'minin Ali mpaka mwenyewe Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Walipoliona jambo la siasa kwao ni gumu, walipoliona jambo la siasa kwao ni gumu, moja katika kitu walichoelekeza maimamu nguvu zao ilikuwa ni tarbiyatul jaili salih, ni kulea watu wenye maadili, ni kulea watu wenye maadili, ni kulea watu wenye maadili, watu wenye akhlaq njema, watu wenye maadili mema. Moja ya sifa zao muhimu ni kupendana. Kama tutaweza sisi kama walimu kuwatengeneza vijana wanaopendana, vijana wanaoelewana, tutakuwa tumefanya jihadi moja kubwa sana kwenye maisha yetu. Tutakuwa tumefanya jambo zito kwenye maisha, kwa sababu upendo ndiyo kila kitu. Upendo ndiyo kila kitu. Al-Imamu Sadiq Sayyiduna Jaafar ibn Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Katika moja ya kuzungumzia upendo, bwana mmoja aliruzukiwa mtoto. Alipopata mtoto, la astaghfirullah, alimwambia imamu, akamwambia yabna rasulillah, ewe mtoto wa Mtume, sisi tunapopata watoto tunawaita kwa majina yenu. Mtoto wa kike tunampa jina la Fatima, Muhammad, Jaafar, Sadiq, kwa sababu tunawapendeni. Liannana nuhibbukum, kwa sababu tunawapendeni. Angalia majibu ya imamu. Imamu akasemaje? Imamu akasema alaisa dinu illa alhub. Haitaki salawatu hii.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwani dini ni nini? Dini ni kupendana. Alaisa dinu illa alhub, dini ni kupendana. Kwa hiyo moja katika misingi muhimu ya kuwalea watu, kuwalea kupendana, hususan kama nilivyosema mwanzo kwamba tunaishi jamii ya watu wa dini tofauti. Hivi unaiona jamii ya watu wa Makka au jamii ya watu wa Madina ambayo ndani yake kuna Waislamu, ndani yake kuna Wakristo, ndani yake kuna Mayahudi ndani yake kuna watu wanaoabudu masanamu, wanaabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra. Hawa ni waungu wao. Lakini angalia jamii ya watu wa Maka na Madina walivyokaa vizuri. Mtume alikaa vizuri na watu wa Maka, Mayahudi, Wakristo, Waislamu wanaoabudu masanamu kwa vizuri, mpaka wakampa sifa mbili muhimu, wakamuita Asadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Aliyemuita Muhammad mkweli mwaminifu ni Waislamu? Sio Waislamu ni watu wa Maka ambao sio Waislamu. Kwa hiyo watu wa Maka waliweza kumpa Mtume sifa hizo mbili. You know why? Kwa sababu ya upendo waliokuwa nao watu wa Maka pamoja na dini zao tofauti. Kwa hivyo kama kuna jambo la kuelekeza nguvu kwenye kuwalea watoto, kama kuna jambo la kufokasi kwenye malezi ya watoto na baadaye kutengeneza community iliyokuwa ya kisawasawa, ndugu zangu, tunahitaji upendo. Hivi billahi alaik, haya yanayotokea Mashariki ya Kati, mauaji ya kimbari, mauaji ya kinyama yanayotokea Mashariki ya Kati, hivi tungekuwa Waislamu tunapendana, yangetokea? Yani tungekuwa Waislamu tunapendana, baadhuna awliyau baadh, tunapendana kama Waislamu, lakini tunapendana kama wanadamu, humanity, human being, tunapendana kama wanadamu, kama watu. Hivi kweli yangetokea yale yanayotokea Mashariki ya Kati? Tungekuwa kweli tunapendana, yangetokea yale yaliyotokea Hiroshima na Nagasaki? Tungekuwa tunapendana kweli, yangetokea yale yaliyotokea Halabche, Iraki, kwa Wakurdi kule kupigwa mabomu ya sumu? Kwa hiyo kama kuna msingi wa malezi na mkubwa, hakuna kama vile maadili mema, kama vile akhlaq. Lakini katika hiyo akhlaq, moja ya msingi muhimu Ni kuwalea watu kupendana. Msingi wa pili ni kuhurumiana. Msingi wa tatu ni kushirikiana. Msingi wa nne ni kusaidiana. Msingi wa tano ni kuvumiliana. Baada ya kuizungumza misingi hii mitano, na nilikuwa nishereheshe kila msingi, lakini naomba hiyo misingi nisiishereheshe, nitaje mambo mengine matano, hiyo nisiishereheshe. Tukipata fursa nije nishereheshe labda siku nyingine, lakini nitaje mambo mengine matano ambayo nayo ni muhimu mno katika malezi ya watoto, katika kuilea jamii na kuitengeneza jamii. Na nimejaribu kuiweka hii misingi kwa sababu najua hapa ndio anatengenezwa rais wa Tanzania, anatengenezwa hapa. Usishangae Mujtaba hapa kesho kutwa akawa ndio rais wa hii nchi. Naomba salawatu. Kwa hivyo marais wanatengenezwa hapa, mawaziri watatokea hapa, na usione haya tunayosema hayana athari, yanaacha athari, hususan kwenye huu umri tuliokuwa nao watoto hawa. Nakumbuka tumesomeshwa wakati tuko madrasa, tulisomeshwa, kuna hadithi ndogo ndogo zilikusanywa na Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi, Mungu amrehemu, mwalimu wetu na shekhe wetu. Alikuwa amekusanya hadithi, vijadithi vidogo vidogo, kwa tunasomeshwa tukiwa wadogo. Katika hadithi tuliyosomeshwa ni hadithi inasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe. Hiyo ndo tafsiri ya huko kwetu huko. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe. Kana Rasulullahi, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, la yusafihu nisa, hawapi mikono wanawake. Sasa tumesomeshwa bado ni wadogo. Sasa siku moja nimekwenda, tumekaa na mwalimu mbele za Sheikh Muhammad Ayub. Na taban Sheikh Muhammad, wama adraka man wa Sheikh Muhammad, mtu sio mtu wa kawaida. Sasa wakawa wanakuja mabinti, kulikuwa na hauza ya mabinti, ina mabinti wakubwa. Sasa wakija wanamsalimia shekhe, lakini wanaweka kanga, na shekhe anawapa mkono. Halafu nikamwona akaja Sheikh Abdallah Ayubu, Mungu amrehemu, ndugu yake. Wakawa wanatoka, mabinti wanatoka hauza, wanaweka mikono, wanampa shekhe. Mwalimu alitumia kazi kunikinaisha kwamba ile inajuzu. Nikamwambia, lakini Mtume anasema inni la usafihu nisa, mimi siwapi mikono wanawake, mbona shekhe anawapa mikono wanawake? Mwalimu alipata tabu kweli kweli. Sasa nachotaka kusema, hawa tunaowasomesha tusiwaone wadogo. Tunapoweka kwenye vichwa vyao kwamba rushwa ni adui wa haki, kwamba anayetoa rushwa na anayepokea rushwa finnar, wote wanakwenda motoni. Haya yanaganda. Kwani hakuna maafisa barabarani ukitaka kumpa rushwa anakataa? Wapo shekhe, wapo. Hapa ndio tunatengeneza watu kesho wataogopa kula haramu hapa. Kwa hiyo msione kazi mnayofanya ni inakwenda bure, la, bila aks. Kesha atatokea waziri mkuu hapa mchapakazi kweli kweli, shekhe kuliko Nchimbi, inawezekana kabisa. Atatokea waziri mkuu hapa mchapakazi kweli kweli, ambaye hali haramu, hali rushwa.
Ukitumia pesa za mradi ovyo ovyo, hehe. Umepewa mali ya umma, umepewa mali ya umma usimamie mradi wa shule, alafu CAG akaja akasema kwamba hapa pamepotea bilioni 3. Haitaki salawatu hiyo. Sasa naomba hizi nukta 5, naomba tuziandike, sitozisherehesha kulingana na muda. Nukta hizi 5 muhimu katika malezi vile vile. Ya kwanza, ukweli. Mama Siddiqa, siku mbili hazitoshi hizi. Ukweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ukweli. Pili, uaminifu. Wako wapi ya waaminifu leo? Wanaopewa shilingi 5 wapelekee mayatima, inafika? Wako wapi leo? Shilingi 10 wapelekee wajane, inafika? Haya, nimesema sishereheshi. Lakini ya tatu, kujiamini. Huwa najiuliza ilikuwaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anamwambia al-Imamu al-Hasan, al-Imamu al-Husain, imamani qama au qa'da, anamwambia anta imam. Kauseni kenyewe kana miaka sijui 5 4 6. Mtume anamwambia anta imam. Ni aina fulani ya malezi kwenye kujiamini. Yes. Nakumbuka Marekani kule kipindi cha Obama kulikuwa na ile kauli mbiu yako I can, yes. We can, sijui we can, sijui we can, sijui. Naomba salawatu. Lakini vile vile maajabu kabisa, yani hapa najiuliza, Amirul Mu'minin Ali, Amirul Mu'minin Ali binti yake Zainab bado ni kadogo, alimuuliza swali, Zainab akajibu. Alipojibu mama akamwambiaje? Akamwambia anti muallima ghairu muallama, wewe ni msomi ambaye hauhitaji mtu kukusomesha. Naomba salawatu. Na bado ni kadogo, anataka kujenga thika, kujiamini kwamba anaweza. Lakini la nne ni kujitambua, hususan kwenye kipindi tulichokuwa nacho. Kujitambua, kujitambua, yeye ni nani? La ilaha illallah. Panasikitisha hapa kwenye kujitambua. Huko Ulaya huko kumeharibika na kujitambua. Lakini la mwisho, Sheikh Amri, la mwisho uzalendo. Lazima tuwalee watoto wetu wawe wazalendo. Haya nitakuja kuyasherehesha ikiwezekana kesho kama Mungu atatupa taufiki. Lakini nataka niwaambieni, moja ya sifa ya mzalendo ni yule mtu ambaye anaiombea nchi yake kheri siku zote, haiombei shari. Kwani sisi Wazaramo tuna Tanzania nyingine eh? Tanzania yetu si ndio hii hii? Haya sasa, kwa nini tusiwe wazalendo? Kikinuka hapa panakalika hapa. Abi Abdillahi al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Moja katika masomo ya msafara wa Karbala Na thaura ya al-Imam al-Hussein ni thaura ya malezi. Billahi alaik, hivi angalia maneno yaliyokuwa yanatoka kwa watoto na vijana waliokuwepo Karbala. Kijana anamwambia Hussein, kama sisi tuko katika haki la nubali, kama tuko katika haki sisi hatuna mushkeli, tumeuawa imekuwaje, hakuna shaka. Kwa hiyo Karbala ni moja ya madrasa kubwa na nzito ya malezi. Lakini ukiangalia watoto kama vile akina Qasim na wengineo waliouawa Karbala, mtoto anasema mimi siko tayari kumuona ammi anauawa na mimi nimekaa. Mtoto anatoka na kwenda kupambana. Zainul Abidin, lau si inaya ya Mungu, lau si kudra ya Mungu, tusingekuwa naye leo na imama ingekatika. Alipomsikia baba yake anahitajia msaada, hal min nasirin yansuruna, alimwambia shangazi yake Zainab, naomba unipe upanga wangu, unipe bakora. Upanga unataka kufanya nini? Anamwambia upanga na kwenda kumsaidia baba, anataka msaada. Bakora nitakuwa nategemea kwa sababu siwezi kutembea. Maadili, darsa kubwa katika ardhi ya Karbala. Lakini sintomsahau Abul Fadhl al-Abbas ambaye ametoa kila alichonacho kwa ajili ya Hussein. Na mwenyewe Hussein akafikia mahala akamwambia Abul Fadhl, naswartana hayyan wa mayyita, umetunusuru wakati nipo hai na hata baada ya kufa bado Abul Fadhl unatunusuru. Mwenyewe Hussein alipotaka kutoka, Abul Fadhl al-Abbas alikataa, anataka atoke kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Akamwambia la, wewe ndio msimamizi wa jeshi langu, ukiondoka wewe hili jeshi lote limesambaratika. Abul Fadhl akamwambia basi kama hapana budi, basi naomba nikawachukulie maji hawa watoto, nende nikawaletee maji. Hussein akampa ruhusa Abul Fadhl kwenda kuchukua maji. Kweli akaenda kuchukua maji, kifika mpaka kwenye mto akajaza kiriba chake vizuri. Alipojaza akayaweka maji kwenye mgongo wake, anaelekea anayapeleka maji. Mashambulizi yakamwanza kutoka kila upande, akashambuliwa kutoka kila upande, akakatwa mkono wake wa kuume. Alipokatwa mkono wa kuume, upanga aliyokuwa nao akaubadilisha mkono wa kushoto, lakini bado anapambana kuhakikisha maji yanamfikia Husaini na watu wake. Wakamkata mkono wa kushoto, akabakia Abul Fadli hana mkono hata mmoja. Bwana mmoja akajificha, akachukua fimbo ya chuma akampiga nayo kwenye kichwa, akakatika kwenye kichwa, akaanguka chini, ubongo unamtoka. Akamuita kaka yake, kaka, naomba uje unisaidie. Al-Imam al-Hussein akatoka huko kama vile simba, Akatoka kama vile simba. Alipofika anakwenda anampata Abul Fadhl al-Abbas, yupo chini hajiwezi. Hussein alipomuona katika mazingira yale akalia, akatamka maneno akisema, alana qad inkasara dhahri, hivi sasa tena mgongo wangu umevunjika, sina tena mbinu yoyote ya kufanya. Hussein akakaa akambeba ndugu yake. Alikuwa Abul Fadhli amezimia, akadhania kwamba labda ni maadui ndio wamekuja wanataka kumkata shingo. Akawa anamwambia, ewe ambayo umebeba kichwa changu, naomba uniache, naomba nifanyie subra mpaka kaka yangu aje, uwaddiuhu wa yuwaddiuni, ili niagane naye, yashumuni wa ashumuhu, ni mbusu na yeye anibusu. Naomba usinikate kichwa, naomba unifanyie subra. Abul Fadli hajui kama aliyembeba ni kaka yake Hussein. Hussein akamwambia, akhi Abbas, ana akhuka inda rasik, mimi niliyoko kwenye kichwa chako ni ndugu yako, sio adui. Faqala akhi, ma alladhi turidu an tasna, mbona umenibeba kichwa, unataka kufanya nini? Unataka kunifanya nini? Akamwambia, naomba nikubebe nikupeleke kwenye hema, nikupeleke kwenye hema kule nilikowaweka wenzako, wenzako wote waliouawa, akina Qasim, akina Aliyul Akbar, nimewabeba nimewapeleka hemani, nikupeleke kwa wenzako. Lakini sio hivyo tu, na dada yako Zainab uliyokuwa wewe ndio msimamizi wake, wende akakuone ulivyokuwa. Allahu akbar. Abul Fadli akamuomba kaka yake, anamwambia, akhi la taakhudhni, kaka naomba uniache, da'ni fi maqami hadha, naomba uniache hapa hapa nilipo. Akhi bihaqi jaddika rasulillah, kaka na kuomba kwa haki ya babu yako Mtume, alla tahmilani, naomba usinibebe. Da'ni fi makani hadha, naomba uniache hapa nilipo. Hussein anamwambia ndugu yake, walima ya shaqiqa ruhi, kwa nini nisikubebe kipenzi changu? Kwa nini nisikuchukue? Kwa nini nisikupeleke kwenye hema? Kwa nini nikuache hapa ulipo? Akamwambia, Allahu akbar. Angalia jawabu la Abul Fadhl al-Abbas, anamwambia mimi sina matatizo kunipeleka kwenye hema, lakini wa'adtu Sakinata bilma, mimi nilimwahidi Sakina kwamba nitambebea maji, kwa sababu nilipotoka aliniambia, ammi, naomba utuletee maji. Naona aibu nikirudi na mimi sijabeba maji. Sakina ataelewa vipi? Al-Imamu al-Husain alayhi salamu akamwambia ndugu yake, umelipwa kheri, juzita khairan, umenisaidia nikiwa niko hai na nikiwa maiti. Husaini akawa amekikamata kichwa cha ndugu yake Abul Fadhl al-Abbas, akakirudisha kwenye mchanga. Abul Fadhl akapambana, akajivuta kujiweka chini ili asibebwe kile kichwa na Husaini. Husaini akamwambia, kwa nini hutaki nibebe kichwa chako? Allahu akbar. Lima tafaal dhalika akhi, kwa nini unafanya hivyo? Akamwambia, ya ghariba Karbala, ewe mtu ambaye uko ya ghariba Karbala, Amma alana adau ra'si, amma al'an adau ra'si fi hijrik, tadau ra'si fi hijrik, adau ra'si fi hijrik, walakin ba'da saa man yadau ra'saka fi hijrik. Hivi sasa umechukua kichwa changu, umenibeba, umekibeba, lakini baada ya lisali moja ni nani atabeba kichwa chako? Nani atakichukua kichwa chako? Ya Abbas, sio nani atakichukua kichwa chake, bali kichwa cha Abu Abdillahi al-Husain baada ya lisali moja kitakuwa kimetundikwa juu ya mkuki. Hussein akarudi. Hussein wakati anarudi, alipokuwa njiani akaona kitu, akainama akakiokota. Akaenda mbele, akainama tena mara ya pili, akaokota kitu. Akaenda mbele mara ya tatu, akainama tena. La ilaha illa Allah. Ameokota kitu gani? Mara ya kwanza alipoinama kuokota, aliinama kuokota kiganja cha mkono cha Abil Fadhl al-Abbas. Mara ya pili alipoinama, aliinama kuokota tena mkono wa pili na kiganja cha pili cha Abul Fadhl al-Abbas. Mara ya tatu alikuwa ameokota kilemba cha Abul Fadhl al-Abbas. Hussein akarudi kwenye hema huku analia, anajifuta machozi. Yukafkif dumuahu bikamme. Mtu wa kwanza alipofika kwenye hema alikuwa ni Sakina, ndio mtu wa kwanza kumpokea Hussein. Akakamata kamba ya farasi wake akamwambia, abata hal laka ilmun biammi al-Abbas, baba, una habari yoyote kuhusu Ami Abbas? Ami Abbas yuko wapi? Arahu abtaa wa kad waadani bilma, aliahidi kwamba ataniletea maji, mbona ami simuoni? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki zako, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, yale yote tuliyokukosea mwaka wa 1447 Mwenyezi Mungu tusamehe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba mwaka huu mpya wa 1448, Mwenyezi Mungu tunakuomba mwaka huu ya Rabbi utupe kinga, utupe hifadha, tusikukosee katika maisha yetu yote ya Rabbal Alamin. Tuondoke duniani ya Rabbi na tumefanya taubatan nasuhatan qabla almaut. Tunakuomba ya Rabbi, neno letu la mwisho wakati tunataka kuondoka duniani liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako na nguvu zako na uwezo wako na taufiki yako, dunia ya leo ya Rabbi hakuna aliyekuwa mzima. Watoto ni wagonjwa, walimu ni wagonjwa, wasimamizi ni wagonjwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba uzima katika uzima wako, tunakuomba afya katika afya yako ya Rabbal Alamin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi utufungulie milango ya riziki, utupe riziki ya Rabbi iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, sisi tuliokuwa hapa pamoja na madamu wetu, Mungu hakuna anayeweza kutulinda, ni wewe pekee unaweza kulilinda jambo hili, shule hii na hauza hii na mahala hapa na taasisi yetu hii, ni wewe pekee unaweza kuilinda, na walimu wake na wanafunzi wake na watumishi wake. Mwenyezi Mungu tulinde sote ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tulinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali, tulinde kwa nguvu zako ambazo hazina kifano, utuletee malaika watuzunguke kila mahala na kila upande ya Rabbal Alamin. Yoyote anayetukusudia sisi kwa shari na taasisi yetu kwa shari na shule yetu kwa shari, shari hiyo situfikie, imfikie yeye mwenyewe ya Rabbal Alamin. Waliotangulia mbele za haki ya Rabbi, adkhil ala ahli alquburi surur. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim, tub alaina ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.